Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Mimi nimeanza kucheza ile draft na miaka 4.
Mhm. Mhm.
Na miaka 4
Mimi nilicheza nikiwa mtaani.
namfunga mpaka baba yangu. Sasa rafiki yangu wewe,
Ah, inategemea sasa.
jitahidi sana.
Mm.
Je, jaribu na mimi hapa natafuta super. Sitaki nikufunge kawaida.
Mimi ninachompenda engineer, yeye kimya kimya anakimbiza
Si ulikuwa unafika mpaka kule kaka, ungemwacha tu aje.
Ngoja atakuja tu. Huyo atakuja.
Kwa hiyo alikuwa anapiga
Kuku wako manati ya nini?
Huyu ndo engineer Zakaria.
Majengo yanasemaje?
sasa Majengo, kwani anaongea
Sasa wewe bwana mkubwa si engineer.
Mm. Majengo bwana yapo bwana, kulingana na changamoto sasa hivi majengo yanaenda pole pole sana.
Changamoto. Sasa kama wewe ni engineer inabidi tupe vijana wako ajira.
Ajira.
kabisa kabisa.
Na sisi tupeleke mkono kinywani.
Kinywani. Hii mpaka imeisha, engineer mpaka umefungwa.
Ah, ajira bwana, hii bwana siwezi nikakuahidi kwa sababu sasa hivi kidogo zimekuwa changamoto sana, ni chache sana kulingana tu na ajira zinakuwa kama msimu.
Ndio. Sasa nyie si ndio viongozi wetu?
Mm. Ah, sasa unajua mpaka watu wakifikia watu wakati wa kustaafu, nadhani kwamba ndo ajira zinaweza zikapatikana patikana kulingana na changamoto.
Ndio.
Sasa hivi hatuwezi kusema kwamba kuna tatizo, kusema kwamba tatizo kubwa ambalo litaweza ikasema kwamba
Ndio.
ajira iwe kama tatizo la nchi. Ni tatizo tu la kawaida kusema, sio tatizo kubwa la kusema kwamba kwa vijana.
Sasa ukisema hivyo mimi ndo nataka nijue. Yaani kwa nini wasomi wengi alafu ajira chache?
Sawa.
Tumekuwa chache.
Lakini mimi kuzungumzia kuhusu kwamba wasomi wengi ajira chache, kwanza kabisa ni kutambua tu kwamba labda serikali itafute namna, sio kwamba wote wasomi watakuwa wanaingia kwenye ajira, watafuta hata kipaumbele cha swala ambalo linaweza likawapa source ya wale wasomi, kwa sababu najua kuna changamoto kusema kwamba kuna mapungufu ya ajira, kwa sababu wizara haiwezi kusema kwamba watu watakuwa, nadhani kwamba kuna kipimo, kuna idadi. Sasa hii inakuwa kama ni changamoto fulani management kama ya serikali, labda kusema kwamba ajira chache, wasomi wengi, hiyo sio roho mbaya.
Roho mbaya. Roho mbaya bwana, watu wame
Hapana bwana, sio roho mbaya, kwa sababu huwezi ukasema kwamba kwa nchi ambazo zimeendelea.
Mimi na wazo hapo.
Kwa sababu ukiacha ajira ya mtu kuajiriwa, lakini pia kuna step inafika, mimi nataka kujiajiri.
Ndio. Sawa sawa.
Umenifahamu? Mimi nataka kujiajiri.
Mm.
Mimi nikitaka kujiajiri manake mimi nitaajiri watu wengi. Sasa unaponifanyia mimi roho mbaya manake ndio watu wanazidi kukosa ajira brother. Ndio nakwambia mimi roho mbaya. Kwa sababu kwa mfano, subiri nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mimi muigizaji.
Mm.
Muigizaji mimi hapa nikisema naingia kushuti sinema.
Ndio.
Sinema yangu ikishakuwa ina wahusika 45, tayari nimewaajiri watu 45.
Mm.
Wale ni wahusika
Wewe peke yako.
Sawa sawa kabisa.
peke yangu huyo. Alafu pale bado kuna cameraman, kuna director, umenifahamu vizuri, kuna DOPs, sijui kuna watu wardrobe, unanielewa vizuri.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hapo tunatengeneza nini? Sinema.
Unaona?
Tukirudi naanza kuajiri watu wengine, watu ma editor, ma engineer sasa wa sound engineer. Tukitoka hapo tena naanza kuiuza ile sinema.
Ndio.
Uuzaji wangu sasa nataka kila mmoja machinga awe nayo aweze kuisambaza. Umeona mimi naajiri watu wangapi? Sasa unaponifanyia roho mbaya mimi siwezi kusogea, manake hao wote wanakosa ajira. Tunarudi kwenye roho mbaya.
Ndio.
Au engineer bado una msimamo wako?
Lakini mimi kwa kipaumbele changu katika kuisapoti hili swala, nadhani kwamba ni serikali kutoka juu, kwamba changamoto kwamba kwa sababu kama ajira, unajua unapokuwa mzalendo, mzalendo wa nchi yako, una haki ya kuwa na dhamana ya nchi yako. Sasa katika management, kama unakuta kijana ameshatengeneza source yake, kama wewe unavyosema changamoto upande wa kwako. Sasa serikali kama inatoa kipaumbele, uwe na nguvu. Hata kama serikali unaweza ukasema kwamba kama nchi zilizoendelea kwamba unatambulika hata kiserikali kwamba hata mkopo unaweza ukapata kutoka kwa rais au kwa viongozi, taasisi ambazo zinaweza zikaimarisha kwamba kuwe na fund ambayo inaweza ikafacilitate upande wa nini, wa fani ya mtu.
Ndo
Okay.
fandi zipo, utaratibu wa kuzipata haupati, mikopo ipo, utaratibu wa mkopo hakukopeshi.
Haupati.
Sasa mimi si ninakwambia
Haupati. Mimi nakumbuka miaka 20 iliyopita. Mimi nilikuwa mwanafunzi pia. Miaka 20 iliyopita mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa anasoma, sasa ukifika chuo kikuu, ukishahitimu elimu yako, unapata ajira. Yaani unatoka shule, unaingia unaajiriwa na serikali.
Una kwenye kuajiriwa.
Hiyo imekuwa ni tofauti miaka ya hivi karibuni. Hasa kizazi chetu sisi ambao ni vijana wa sasa hivi. Serikali imekuta haiangalie hiyo swala.
Julius, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
28. Mpaka umesema miaka 20 iliyopita umenichanganya.
Na miaka 28. Miaka 20 iliyopita maana yake nilikuwa na miaka 8. Nilikuwa na utambuzi wa mambo. Kwa sababu familia yetu kulikuwa kwa Kipingu Bagamoyo hapo.
Okay. Sekondari umesoma kwa Kipingu pale. Na Kongwe, Bagamoyo.
Bagamoyo hapo.
Bagamoyo.
Kwa hiyo bwana, mimi nina ndugu zangu walikuwa wanasoma pia. Kwa hiyo na ndugu wengi ambao walikuwa wanamaliza shule, naona kabisa wanaingia kwenye ajira. Miaka hivi karibuni serikali yani kuna imekuja kasiba ambayo sio nzuri, ambayo watu wanazagaa mitaani, hasa hasa wanaomaliza vyuo. Mtu ana mavyeti yake, ana degree, lakini hajui anaenda wapi.
Yapo ndani. Ilikuwa zamani soma uajiriwe.
Umeona?
Wewe hutaki ajira, wewe soma.
Lakini labda mimi naiangalia tofauti kidogo.
Engineer cheza unafungwa hiyo.
Naiangalia tofauti kidogo kwa upande wangu Brother Juli.
Ndio.
Mimi ninachoamini mtu yote msomi ni kwamba ameelimika, si ndio?
Ndio kabisa.
Hakuna uwezekano wa kijana huyu aliyeelimika akajiendeleza kimaisha tofauti na kutegemea kuajiriwa.
Ndio.
Aidha akajiajiri mwenyewe au akatafuta alternative nyingine ya kumsaidia kwenye maisha yake, ili tukapunguza hizi lawama za kuilaumu serikali.
Sasa hapo katika vijana ambao wanaenda shule kwa ajili ya kusoma ni tofauti. Alafu kuna vijana makundi mawili.
Ndio.
Kuna kijana ambaye anaenda shule, anaenda kusoma, anategemea nikimaliza kusoma nitaenda kuajiriwa. Na kuna vijana ambao ni wapambanaji ambao huyu hata shule yenyewe kuipata nafasi ya kupata kusoma ni ngumu.
Ndio.
Hawa vijana sasa asilimia kubwa ndio ambao wanajiajiri.
Ndio.
Ndio bora kuta hapo kuna wasanii, kuna wacheza mipira.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Umeona, mfano kama mimi nacheza basketball, lakini nimebahatika kusoma kidogo.
Okay.
Si kusoma nikitegemea kwamba natoka naenda kuajiriwa na serikali, kwa sababu hapo nyuma nimeshaona matatizo ya viongozi wetu wa serikali, kwa sababu na sio kwamba naitupia lawama serikali, hapana, ila ni mtazamo wangu ambao nakuwa naona kwamba unakuwa unamaliza shule, ila sasa katika viongozi wetu ambao wanakuta wako juu hawaangalii vijana kama ilivyokuwa zamani, marais wetu kina Mwinyi, kina Nyerere.
Okay.
Kijana ukimaliza tu shule unaenda kupata ajira moja kwa moja.
Okay.
Sasa na hiyo imewajengea watu wengi ambao wanakimbilia kwenda kusoma akili kwamba mimi nikimaliza shule moja kwa moja nitaajiriwa. Kwa hiyo unakuta mtu akili na lemaa kwamba yeye na kitabu, kitabu na yeye, afikiri kitu zaidi ya hapo.
Engineer.
Ila siku hizi miaka hivi karibuni,
Lakini mimi namkatisha bwana.
Unamkati.
Profession waga haistafu akilini mwa mtu.
ndio sikiliza sasa nikwambie.
Sasa ukisema kwamba alemee, labda umeingiza vitu vingine, labda kama kijana akimaliza, labda aingie mtaani awe muhuni awe na mtu, lakini kwa sababu mimi nakumbuka kuna profesa mmoja mpaka huko namwangalia kwanza, kadiri unavyokuwa ile elimu inazidi kuwa kupanuka unavyokuwa, kwa sababu unakuwa umepitia matukio mengi, sio kwamba elimu itakufa.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu utakapokuwa kuna ile ukarimu.
Kuna watu engineer wamekaa akili haikui, professional itanuki.
Sikiliza, sikiliza, hapana, hapana, hapana bwana.
Amekaa tu amekalia ujinga, nakwambia engineer.
Awapo hiyo engineer hiyo.
Yaani labda uinterfere mambo fulani hivi, yaani kama ujiingize kwenye mstari ambazo hazina msingi, utengeneze protocol ya mambo ambayo sio, lakini elimu kama elimu, elimu yaani jinsi unavyokosea, jinsi unavyojifunza, alafu na mtu ambaye ana degree
Kwani wewe unaamini ukuaji wa elimu ni nini au ukuaji wa akili ni nini?
degree kwanza ina generosity fulani, yaani kwamba ni level ya intelligence level. Kwa hiyo mtu akiwa na level kama ile, sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikamuaffect sana, labda tofauti na madawa, tofauti na vitu ambavyo anaweza akatumia.
Ukuaji wa akili ni nini engineer?
Akili inakuwa kwa sababu unasoma sana na vitabu, labda unaiboresha, unainoa akili.
Ah, no.
Unabadilika kutokana na mazingira. Umenifahamu vizuri bwana, unajaribu kuitwist akili yako iendane na motion ya life ilivyo.
Kabisa.
Okay.
Ndio akili inakuwa, engineer.
Ah, sasa
Lakini ukikaa ukisema bwana watu wanakuwa, mtu anavyozidi kukua labda na yeye unaamini kwa watu wazima, unaweza ukazeeka ukawa mpumbavu naye.
sio kwamba umekaa, sio kwamba umekaa.
Pia engineer,
Yaani elimu hiyo unaipata kwamba ukiwa kwenye matukio mbalimbali.
Panga kwanza ili ushafungwa.
Kwa mfano kama wewe
Ili ushafungwa panga kwanza.
unajua bwana engineer,
hajafunga, hajafunga.
Engineer bado ana moyo tu.
ili nimesha kufunga hapo hapo nakukumbusha, unajua vijana wengi wanapomaliza vyuo, wanapohitimu vyuo vyao,
Hajafunga.
Na.
vyuo vikuu, wengi wanarudi nyumbani kwa ajili ya kusubiria ajira, na kuna ambao wengine wanajua kabisa mimi nikitoka hapa moja kwa moja naenda kuajiriwa.
Ndio.
Hiyo system ilikuwepo miaka 20 iliyopita kama nilivyosema mwanzo. Kijana anaajiriwa akiwa yuko chuoni pale pale, yaani labda amebaki miezi 6, performance yake, yaani kwa sababu kuna sekta aliyosomea anajua kabisa kuna mimi nitaenda nitakaa mahali fulani.
Tu na performance yake na nini yule. Yes. Shapata ajira.
Hiyo ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi vijana wengi wakimaliza chuo anarudi nyumbani, anarudi nyumbani,
Hata ukienda kutafuta ajira unaambiwa hivi lazima uwe na experience ya miaka 5.
Miaka
anaenda
Sasa umetoka chuo mwaka huu una experience ya mwaka 5, si matusi haya?
5 kazini.
anarudi nyumbani anaenda kukaa kusubiri ajira. Wewe unavyomwambia yule kwamba ajira hakuna, yule anachanganyikiwa, kwa sababu ukimwambia kwamba ajira ataanzia wapi? Hana experience na biashara. Yeye yuko chuo miaka yote anasoma, umeona? Kwa hiyo hawezi kujua nyanya zinauzwa vipi, nyanya soko lake likoje.
Ndio siku akija kuwa na ajira ndo anarudi pale pale kwenye roho mbaya. Siku akipata ajira mavumba pa daktari. Hata sindano yenyewe unafikia anapokuchoma kimbwembwe.
Mimi natambua kwamba
Umeelewa vizuri? Ukisikia mkono ule dada, yani sindano yake inauma sababu ya mkono wake. Hamna, yani tayari akili.
Ana stress,
Umeelewa vizuri perception.
Unajua nini?
ametafuta ajira muda mrefu.
Unajua nini? Inategemea na lawama za mtu tu kwamba ulivyokulia kwamba ukaamua kwamba utoe kama lawama fulani hivi. Lakini mimi kipaumbele nadhani kwamba sawa, kuzungumzia ajira, labda kama serikali itafute tu. Unajua changamoto ya serikali inakatishaga tamaa, kuna mambo mengine. Kusema tu ule ukweli, naweza mkajikusanya kikundi cha kwamba mtengeneze, yani mtengeneze brand yenu au kama sehemu ya mradi. Kwa mfano kama wewe hapa, wewe unaweza ukaajiri watu 200 hata 300.
Ndio. Mimi naji watu wengi.
Lakini sasa yani wewe hapa protocol yako hapa, authority ya hapa, ile authority of power ya hapa iko hapa, tuseme na mkuu wa wilaya kama wa hapa, ukimwambia mimi na vijana hao hapa na wako tayari, mimi nikawasimamia, tukatengeneza kitu ambacho kikawa pamoja. Unaona, sasa tunahitaji hata fund ya milioni 100 au milioni 600 kwa mkopo. Sasa vijana 200 wanataka wapewe 100,000, unaona, na nakwambia inasimamiwa nani.
Wagawane 10,000 10,000.
Sasa hiyo hela mtaifanyia nini? Unaona, hata kwa sababu hata nikiangalia kuna
Kitu ambacho si ndio roho mbaya? Hiyo roho mbaya, yani sio taasisi hiyo. Yani sio taasisi, sio taasisi. Taasisi iko clear. Roho mbaya. Roho mbaya.
lakini ya mtu mmoja mmoja,
Omba, okay.
Mtu mmoja mmoja, yep.
sio viongozi wote, sio
Sio viongozi.
Hivi mimi nilikuwa
Yaani mimi sizungumzii viongozi wala sipo kwenye taasisi au kwenye sekta fulani.
viongozi wote.
No, no, no. Sekta ziko clear, wapi kuko clean, mtu mmoja mmoja. Kuna sehemu nyingine watu wanakwenda wanatoboa. Sehemu nyingine
mimi na swali moja. Uchumi wa serikali unaanzia wapi? Au serikali inajiendesha kupitia kitu gani? Serikali kama serikali. Maana mimi ninavyotambua nchi za wenzetu zilizoendelea, mfano kama nchi za Ulaya, Marekani. Niongelee Marekani kwa sababu ni taifa kubwa kubwa duniani. Taifa kama Marekani, uchumi wake mkubwa na serikali yake wanategemea michezo, wanategemea sanaa, wanategemea na vitu tofauti tofauti ambavyo vinapelekea kodi ya
Ndio. Of course. Kutangaza taifa pia.
serikali isimame na wanaendesha nchi yao kupitia michezo. Sasa na mimi nauliza swali moja, nchi yetu, taifa letu la Tanzania, wao uchumi wao unategemea upande upi? Kama ni sanaa, ni kwa nini wasiwekeze nguvu kubwa kwenye sanaa? Sanaa nikizungumzia sanaa yote kwa ujumla.
Wakiwa wanajua kuna wimbi kubwa la vijana huko watapata ajira humo, watajiajiri humo.
Yeah. Kwa mfano mimi engineer
Engineer, wewe si mtu wa Mwanza?
Unajua mimi naweza sisi ni wafugaji
Wewe si mtu wa Mwanza? Subiri basi, wewe si mtu wa Mwanza? Mtu wa Mwanza Msukuma kabla gani?
Msukuma.
Huyu bwana naye Msukuma, hebu muongeshe Kisukuma.
Oremola.
Mara sana. Wewe sio Msukuma.
Fika, Msukuma huyu unamkataa.
Engineer.
Mimi Wewe mimi sikiliza.
Unamkataa huyu Msukuma toleo la mwisho, wewe Msukuma toleo la kwanza.
Tuache, tutaonyesha ukabila, tutaonyesha ukabila.
Hamna. Piga hapo moratu.
Sisi ni wazalendo wote. Mimi nilikuwa nazungumzia hivi. Kila wizara inaweza ikawa ni kitega uchumi wa nchi, kila wizara, lakini mamlaka ile kuisimamia.
Ndio.
Sisi kama kanda ya Ziwa, Wasukuma tunapenda ufugaji sana. Najua Morogoro kama nyinyi Wamatumbi sio Wamakonde, mnapenda nini? Mnapenda kilimo cha mpunga. Lakini sasa ukikuta hata wale maafisa wa kilimo, wale maafisa wa mifugo, unakuta wako wilayani kwenda kwenye shamba mpaka siku ya kwamba kuna nzige wamekuja au tukio lolote.
Ndio.
Kwa hiyo hata ile hamasa, unajua mtu anapokuja akatoa elimu hata kilimo, watu wanaweza wakapata nguvu nini, msukumo wa ku invest. Mimi siku moja nilikuwa chuo cha Mzumbe pale, kuna profesa na mashamba. Lakini sasa yule profesa haingiliani na masuala ya serikali. Yeye alitengeneza capital, akatengeneza vijana. Unaona? Sasa changamoto nyingine ambayo inasukuma
Panga ili engineer.
inasukuma katika kukuza kwa maendeleo, sisi bado yani kwamba taasisi nyingi watu wanaogopa katika kufanya kazi, kusema kwamba taasisi ambazo zinahusika na masuala ya kusimamia upande wa fedha, unakuta kabisa kwamba sio kwamba fedha ipo, na fedha ili kwamba ipatikane nyingi inatakiwa izungushwe kwenye biashara, sio ikae tu benki ikaanza kukatwa tu.
Zamia kucheza usicheze.
Ndio.
Izunguke.
Izunguke kwa watu ili ule mzunguko watu waaminiwe, wawe na dhamana ya uzalendo wao kwamba kama wewe bwana umezaliwa wapi Magupande pale, sasa protokali ya kwako bwana wakutambue na
Watu waaminiwe. Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfano hiyo mikopo ambayo unaiongelea kwenye mabenki kwamba benki kukiwa na fedha lazima fedha zizunguke.
wewe uwe na haki.
Wamekariri benki yenyewe mkopo milioni 10 mwisho.
Zizunguke.
Sasa benki unapeleka hati ya nyumba
Unaambia nataka
Sikiliza.
ndugu yangu.
bilioni 1 mtihani.
Sikiliza sasa. Hiyo mikopo yenyewe ambayo sisi vijana tuna uhitaji nayo, tunaipata vipi ikiwa wameweka vigezo ambavyo ni vigumu kwa upande wetu? Ni tofauti na nchi zingine.
Unajua kwa nini wakina mama wanaendelea sana? Yaani wakina mama wanaendelea.
Ndio.
Mikopo yao iko nafuu.
Ndio.
Wanacheza kuna vitu unaishi ushasikia vikoba.
Vikoba.
Kwanza washaingiliwa kwenye vikoba vyenyewe, inabidi wajisajili BOT, kama hawajajisajili mtihani.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Sawa.
Lakini wanaendelea, unajikuta wanaweka hela kidogo, umeelewa, mzunguko unakwenda na system iko poa.
Sawa. Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini wao system ile kabla hawajaanza vikoba walikuja kuileta huku kwenye kukopa.
Ndio.
Lazima uwe na nini? Uwe na hati ya nyumba, kama una hati ya nyumba si uwe na nini, kama una nini uwe na nini. Yaani makoko go mbaya.
Mimi hapo bwana engineer,
Hiyo ndo tatizo. Tatizo ndo liko hapo kwenye hivyo vigezo na masharti. Unavyoniambia mimi nilete hati ya nyumba, maana yake na nyumba. Unavyoniambia mimi nilete hati miliki ya mali zangu, mimi ninapokuja kuchukua mkopo sina nyumba, sina gari, sina biashara.
Kama sina scope.
Nakuja kuchukua mkopo ili nianzishe biashara. Kwa nini serikali kama serikali usiniamini mimi? Unaamini kwamba naweza nikakimbia? Unajua mataifa ya wenzetu, nchi zilizoendelea, kupata mkopo ni rahisi sana. Yaani ni rahisi, hauhangaiki. Mfano kama Marekani, ukishatufika Marekani, wewe ni raia wa Marekani, deto zako, yani sifa zako zote ziko kwenye mitandao, kompyuta.
Julius, wewe ushajua nyie warefu design yako Tanzania mkoa ngapi?
Bwana, mimi ninavyojua niko peke yangu. Nikutolee mfano sasa hapo hapo kwenye urefu, tuongelee mimi na bwana engineer. Engineer umbo lake na mimi umbo langu tayari ni hela, yaani tayari ni pesa tena nyingi tu.
Tayari hela hiyo.
Sisi ni mabilionera hatujui, ni kwa sababu si hapa, kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda kulilia kilio chetu, ila nchi za wenzetu kuna mtu mrefu zaidi duniani na kuna mtu mfupi zaidi duniani, wanalipwa.
Ndio. Ulaya lakini sio hapa. Ndio.
Yaani wanalipwa mafedha mengi sana ambayo yanaweza kuendesha maisha yao. Ni matajiri.
yani ngoja wana
Injinia unacheka nini? Injinia unacheka ukubali, unacheka uamini au
Sikiliza nikwambie.
yani ngoja kuna
unacheka vipi?
Wewe unajua nini? Msiingize sana jamani. Mimi nakwambia kabisa hakuna sehemu ambayo huwezi kwa nani. Mimi silikuonyesha ile picha. Nilikutana na mtu mmoja. Yaani kupata kwamba mtu akulipe tu bila kazi yoyote ile
Sio kazi yoyote engineer, tuzungumzie.
Sikiliza engineer. Engineer kwa mfano hapo
unapita tu afu unalipwa.
Kwani haiwezekani?
hapana, ngoja nikwambie kwa mfano.
Haiwezekani ndio ukakaa kwenye duka la mtu hivi nje watu wakaja pale wewe ukalipwa, haiwezekani?
Wapo watu wanalipwa, mbona mimi naenda Sabasaba pale kuna watu wakuja kupiga picha na mimi wananipa hela. Mtu anakupa 10,000, 20,000 kwa sababu niko tofauti na watu wengine. Mfano mimi na wewe serikali inatutumia. Tunaenda sehemu za utalii. Umeona tukiingia mle Serengeti Tunazunguka.
Serengeti kwa mfano, Ngorongoro.
Wewe ni mfupi zaidi, mimi ni mrefu zaidi.
Okay.
Maanake sisi, mimi na wewe ni utalii tosha.
Ingawa huyu jamaa kuna watu wafupi kuliko huyu.
Tena pengine hata hawa wageni ambao wanakuja wanaweza kaacha kuwashangaa wanyama wakaanza kutushangaa sisi, mimi na huyu bwana.
Ndio.
Umeona, kwa sababu tuna utofauti
Okay.
Na watu.
mkubwa.
Mimi sasa mimi kwa mfano, umeelewa vizuri bana. Na kuunga mkono kwa sababu moja kwamba ukiandika proposal
Yeah.
Ndio.
ya kwamba mimi the way tu labda nilivyo au kipaji changu au nini, nahitaji kuboresha kwa namna moja mbili tatu, naombeni mkopo huu nitafikia. Watu hawatizami pesa gani itaingia kwako, anaanza kuogopa ile pesa uliyoiomba. Ndio tunarudi kwenye roho mbaya, kwenye kukalili. Umeelewa vizuri bana?
Okay.
Julius, unaona kina mama wanajifungua, labda mtu anajifungua mtoto kilo 2, kilo 3. Julius umezaliwa kilo ngapi?
Mimi kilo 8.
Kilo 8.
Umezaliwa na kilo 8.
Kilo 8.
Yaani ile natoka tumboni kwa mamangu kilo.
Ana kilo 8. Na wakati mimi mwanangu sasa ana miezi 6 ndo ana kilo 8. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Sasa hutaki engineer.
Bwana, mimi hapa
Engineer, umesikia?
engineer mbona anacheka sana kwenye stori hizo?
Engineer tatizo lake, engineer tatizo lake lienda kiengineer. Anaona kama atengeneza daraja, anaona kama atengeneza ramani ya nyumba.
Tengeza kama majengo marefu.
Yaani anatuchora manake hapa.
Engineer, hili limeshaisha, nimeshakufunga.
Unajua nini? Unajua nini? Mimi kwa mchango
Banga huko kwanza utafungwa.
wangu mimi nipende kusema tu kwamba sawa, serikali wangeangalia kipaumbele fulani, hata kama
Kabla ya serikali hapa tusiongelee serikali.
Kabla ya serikali.
sawa, hata kama taasisi
Yaani kabla ya serikali, yani sisi taasisi tu, sisi kwa sisi, umenifahamu vizuri, yani mbali na serikali, umenielewa vizuri kwa sababu kwa mfano mimi ni mkuu wa wilaya.
ambazo
Sawa sawa bana, nikiwa niko ofisi yangu ya wilaya, nina majukumu ya wilaya yangu.
Ndio.
Na wilaya yako sawa kabisa.
Mimi ndio nasimamia usalama wa wilaya nzima. Mimi ndio rais wa wilaya.
Ndio.
Mbali na kule nikiwa mimi sasa nje, niko maskani kama hapa.
Ndio.
Nina idea gani ya jamii iliyonizunguka? Kabla hujaifanyia kitu Tanzania, yani kabla Tanzania haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia nini? Ndio tunarudi pale, yani kwenye tulivyolelewa, maadili,
Okay.
Ndio.
umenifahamu, shule uliosoma na mzunguko.
Ndio.
Yani achana system za kiserikali za kinini, zile protocol ukiziingilia unaweza ukajikuta unakosea au unafanyaje. Mimi ninazungumzia roho mbaya za watu nje ya mamlaka waliokuwa nayo. Kwa mfano, unazungumzia jeshi la ulinzi wa raia na mali zao. Umenifahamu vizuri? Unaona hiyo slogan, raia na mali zao.
Sawa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ndio sehemu salama ya mimi,
Ndio kimbilio lako.
ndio kimbilio langu.
Ndio.
Lakini wako watu wana roho mbaya ambao wao ndio wanachafua jeshi.
Sawa sawa.
Umenifahamu vizuri? Kuna mama mmoja ashazungumza, unaona nyinyi majambazi, yani mama anawaambia watu walioajiriwa, anawaambia kwa nini anawaambia vile? Kwa sababu wanakiuka mila, utaratibu wa kinini.
Okay. Kwa jeshi sio baya, ila kuna watu wanataka kulichafua jeshi.
Na aliwezi kuwa baya, inakuwaje jeshi likawa baya?
Yaani taasisi sio mbaya,
Taasisi
Taasisi sio mbaya,
taasisi sio mbaya,
haiwezi kuwa mbaya.
ila kuna baadhi ya watumishi wa hizo taasisi.
Kuna mtu tu bahati mbaya aliyokaa, yani pale juu aliyokaa.
roho ya mtu mmoja mmoja.
Okay.
Umenifahamu vizuri bwana? Aliyokaa. Unajua watu wanaweza kuwa wanakimbia sehemu, kumbe unakimbia maisha. Wewe unakimbia kijijini unakuja mjini, kumbe kijijini ndio umekimbia maisha.
Ndio unakimbia maisha.
Unakimbilia huko mjini.
Umekuja kwenye matatizo.
Umekuja kwenye matatizo. Umeelewa vizuri bana?
Sawa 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 sawa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kamanda, mimi na uhakika mindset, jinsi ambavyo unavyoiseti mind yako na kwenye yale mamlaka na madaraka uliopewa, umeelewa vizuri bana, ukawa unawajibika, haiwezekani ikawa ajira chache kuliko wasomi.
Okay. Sawa sawa.
Yaani itakuwa hivi, ajira nyingi wasomi ndio wachache. Yaani haiwezi kutokea duniani eti wasomi wengi ajira chache. Ndio Tanzania ya kwamba wasomi wengi ajira chache.
Hapo hapo Gabo, nilikuwa nataka ni nini nikujazie kidogo. Kuna mzee mmoja hivi, kuna siku tulikuwa tunaongea naye, mzee mmoja anafanya kazi bandarini, ni mstaafu lakini sasa hivi, kuhusiana na issue alikuwa anaiongelea Brother Julius hapo, ya kuwa zamani ilikuwa mtu akimaliza tu elimu yake ya ngazi ya juu automatically anaingia kwenye ajira moja kwa moja.
Naingia kazi.
Unajua mwanzo wakati nchi yetu inaingia katika uhuru, hii nchi ilikuwa na wasomi wachache sana. Wakati Nyerere anaingia madarakani, baba wa taifa anakuwa rais kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Unajua baba wa taifa alikuwa anatoka mpaka hapa Tanzania kwenda nchi za nje kwenda kuwatafuta Watanzania ambao wana elimu, ambao wako nje wanafanya kazi, warudi nyumbani.
Warudi nyumbani wafanye kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima automatically mtu akimaliza elimu yake ya chuo apate ajira, kwa sababu nchi
Na unaona kwa nguvu yake pia hata Tanzania ikawa kubwa.
ikawa kubwa. Kwa
Si tuishie hapo. Si tuishie pale.
automatically ilikuwa
Angekuwa mtu mwingine inawezekana ingekuwa Njombe ndio Tanzania, Njombe peke yake.
Alafu ukiangalia, unajua nini?
mtu akimaliza elimu ya ngazi ya juu anaajiriwa moja kwa moja, kwa sababu nchi ina wasomi wachache.
Moja kwa moja.
Ila sasa hivi tumeendelea, nchi ina wasomi wengi.
Sawa sawa.
Ajira hamna.
Unajua kwanza
Nchi ina wasomi wengi sasa hivi.
unatambua kwamba Ile elimu tu. Ile elimu ni maendeleo ya nchi.
Ndio.
Yaani kuwa na wasomi wengi ni maendeleo ya nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa ile namna sasa ya kuweza kuitumia hiyo fursa ya kwamba tuna wasomi wengi.
Tumia elimu.
Mm.
Unaona? Ni protocol ya kutoka wapi? Juu. Kwamba kwa sababu ukiangalia unajua anayepokea
Na protocol inaweza ikatoka, ila anaopokea protocol.
Lakini ngoja mimi jamani.
yaani ni kama kuachiana mgongo kwamba huyo amekula kona, huyo amekula kona, alafu tukakaa kwenye meza tutakutana kesho. Unajua hiyo kuna slogan, kuna mtu mmoja alitumia kwamba ile kama ni kama kuhukumu nini?
Mm.
Kuhukumu akili za watu kwenye professional anakuwa kama hawana thamani.
Mkurugenzi anaidhinisha kwamba huyu bwana hii tenda iliyokuja au utaratibu uliokuja au sababu na apewe pesa aanze kupaka rangi jengo, kodi ya wazazi au nini, ameidhinisha. Ila anaokuchelewesha wewe muhasibu wa kukupa hela.
Lakini naye amepata tabu kupata hiyo ajira.
Ah, okay.
Sasa hiyo ni tofauti.
Yaani naye amemaliza
Tofauti nini yani?
Kuna kitu kinatakiwa kiko hivi.
Tofauti nini?
Wewe unavyokuwa ni kama yani kama unavyokuwa ni kama ile kwamba ukisema kwamba tayari alipata tabu kupata ajira, hiyo inakuwa kama sasa kwani yani ile kwamba inakuwa kama hukumu sasa kuhukumu, yani unajihukumu wewe kwamba mazingira fulani hivi kama kupata kama alipata tabu, hiyo haijalishi kwamba tunaenda na vision iliyopo.
Kwamba huja task haiko sawa.
Si kila siku tuna create maendeleo ya nchi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kila wizara, kila taasisi, kila namna tunataka tukue kimaendeleo.
Ndio.
Mm.
Sasa automatically uweze ukamuuliza mtu au akupe slogan, mimi nilihangaika sana kutafuta ajira.
Ndio.
Unaona?
Mimi nachoona
Kwa sababu ukiangalia Nyerere, wewe sikiliza Nyerere.
Mm.
Nyerere alikomboa nchi hapa akiwa na miaka 30 na ngapi?
Mm.
Na 9.
Eh.
Lakini sasa hivi na 30 na kitu tu hapa bado.
Engineer una miaka mingapi sasa hizi? Sasa Nyerere 39 amegomboa nchi.
Lakini kumbe baba wa taifa alikomboa nchi akiwa na umri wako.
Alikuwa 39 akaisha.
Wewe una miaka 30 na ngapi hujagomboa nchi?
Unaona?
Sasa.
Watu wako wanakaa miaka 40 wanasoma tu, lakini bado hawajakaa wapi?
ndio.
Kazini. Na bado anapopata ile hali bado anakuwa tena na kale ka kukosa kale ka uhuru kwamba hapa nimeshakuwa
Engineer una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Bwana 30 na kitu bwana.
30 na kitu. Wewe unaogopa vipi kusema?
Mm.
Kwamba namna gani?
Sasa kitu vipi?
Mimi nachoona hapo
Haujagomboa nchi.
Haujagomboa nchi.
Ila umegomboa kizazi. Maana engineer ana watoto 6.
amekuta ameshakombolewa.
Injinia watoto wangapi?
Ana watoto 6.
Kwa mama mmoja ama?
Ndio mama mmoja.
Bwana wewe.
Wewe mbona unaojioji mama wengi?
Sasa
Nimeuliza.
Vipi bwana?
unaojifunzia watu bwana.
Hao wanajulikana kifamilia bwana.
Sikiliza.
Watoto 6.
Ya familia tuache bwana. Ila ni jukumu la kila mtu anajua.
Sikiliza, huyu mkisema kwamba umri wake mpaka sasa hivi hajaikomboa nchi, tayari kakuta nchi imeshakombolewa, tayari kakuta nchi yake na uhuru.
Eh. Ndio. Hajasaidia, tumesahau.
Aje nanilii mchango wake, maana yake mchango wake ni kuongezeka, kuongezeka katika idadi ya Watanzania
Hajasaidia. Okay.
Eh.
wengi.
Mm.
Umeona? Sasa mimi hapo nilikuwa maoni yangu nachoona ni kwamba kwa sababu maana niliwahi kumsikia marehemu rais wangu John Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba sasa hivi ajira imekuwa ni ngumu, kwa hiyo vijana msikae nyumbani, tokeni muende mkajiajiri.
Mm. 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 Ndio.
Sasa katika kujiajiri hapo sio watu wote wana nia ya kuuza nyanya,
Wanaweza kujiajiri.
Eh.
kuuza sijui machungwa au kulima wala kuuza kuku.
Au kulima kabisa.
Ndio kama kuna wengine hapa, wengine ni wasanii, wengine tuna vipaji vyetu.
Ndio. Ndio.
Sasa ili tuweze tumezaliwa navyo.
Tumezaliwa navyo. Kwa sababu kiatu chako namba 10 na ngapi?
Kiatu changu navaa ni kiatu kikubwa kuliko Tanzania nzima, hakuna mtu anayevaa.
Tanzania nzima. Sasa kipaji hicho.
Sasa na kipaji
Kwa sababu hata hicho ukivua msitini ataiba nani? Maana
watu wanaiba na kumodoa. Umeona sasa?
Watazikata tu kama sendo watazikata.
Umeona sasa mimi nilikuwa naona serikali bwana ingeangalia kwa jicho lingine kwamba sisi watu ambao tuna vipaji, kama mimi nimeamua kujiajiri kupitia sanaa yangu, nimeamua kujiajiri kupitia mpira wangu, kipaji changu ambacho nilicho nacho, basi serikali jaribu kutusapoti na sisi kama waliweza kusema kwamba tujiajiri, tusitegemee ajira kutoka serikalini, maana tukitegemea ajira serikalini tutachelewa sana kama walivyosema.
Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Sasa kwa mfano mimi ninacheza mpira, ninapata nafasi, mimi niliwahi kupata nafasi ya kwenda Marekani, lakini huwezi ukaamini, nilihangaika sana kutafuta nauli mpaka nikaenda kwa baadhi ya viongozi ambao wameteuliwa.
Mm.
Mimi sisemi kwamba rais alifanya uchaguzi mbaya, lakini kuna baadhi ya viongozi wakiteuliwa katika nafasi zao hawatimizi majukumu yao, hawawajibiki katika
Hawajibiki.
Uwajibikaji ndio umekuwa tatizo.
Uwajibikaji. Yani unajua mada yetu ya kwamba yani wasomi wengi ajira chache.
kwa sababu kuna
Sio kweli brother.
Kuna viongozi wengine wanaoteuliwa kwenye nafasi zao wanaenda pale kwa maslahi yao binafsi. Ila hawaendi kutupambania sisi.
Okay.
Kwa sababu
Ndio.
Sawa sawa.
wewe, mimi ninavyompigia kura rais wangu anapata fursa ya kukuteua wewe. Wewe uje usimamie sekta fulani, labda kwenye mpira au kwenye sanaa au kwenye movie, ili tuweze kutusaidia sisi ambao tuna vipaji.
Utusaidie sisi.
Maana mtu mkubwa ni yule mwenye kipaji.
Ndio.
Of course, yeah.
Mimi na kipaji changu. Sasa hii kipaji changu nakifikishaje bila nguvu yako? Maana mimi kipaji changu kikisogea naitangaza nchi yangu.
Yaani haiwezekani kwamba mimi ndio mwenye dhamana labda wa sekta ya
Ndiyo. Habari.
filamu.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Okay.
Mpaka naanza madaraka yangu, mpaka naacha madaraka, hakuna hata mwekezaji mmoja alokuja kuwekeza.
Alikuja kuwekeza.
Si roho mbaya.
Sasa hiyo ni
Labda watu wanatafuta sema hawapatikani.
Okay, sawa. Hiyo sawa. Mipango weka mipango yani. Umenifahamu vizuri bana? Ni mipango unazungumzia hiyo ndo sera hizo.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bana? Engineer mimi ninapiga mpaka hapa. Nielewa vizuri bana.
Gabo ambao unamsaidia brother Julius.
Mimi si niko upande huu. Umenifahamu vizuri bana? Mimi chao upande huu.
sawa sawa.
Wewe chao upande huu wewe.
Nchini umeona tunavyochangiwa. Unaona tunachangiwa.
Hawa tuko pamoja sana.
Engineer bwana jitahidi.
Basi.
Unajua nini?
Maana yako unajua
Mimi ninachoshauri tu kwamba sasa, unajua kila taasisi ingelikuwa na management ya kuweka kale ka uhalisia ka uzalendo, waache kale ka roho ka kwamba watanikoma,
ndio.
Roho mbaya, si ndio?
roho mbaya ile.
Engineer kaniunga mkono bana.
Unaona? Unaona? Watoke ile roho mbaya, waache na ile roho mbaya.
Yeah. Yes.
Unajua nini? Siku zote kwenye maendeleo ukiwa na watu, unaona?
Ile kwa pale.
Kwenye maendeleo ukiwa na watu na watu wakasifu kwa vitendo, sio kusifu kwa bila vitendo, ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana.
Ilikuwa hapo kumbe? Okay.
Sawa sawa.
Unaona? Waweke kale ka ujasiri kwa kwamba napoenda, unajua nini? Mimi nilikaa na mbunge mmoja siku moja, story tu, ni mbunge na haki ya kumuelezea kwa sababu ni mbunge wangu. Anasema hivi, nataka akakope milioni 700. Mimi nikamshauri kitu kimoja, kwani hiyo milioni 700 tukitengeneza kiwanda hapa tu, nikamwambia kama viwanda fulani cha vijana tu,
Ndio.
katukopea sisi vijana, hata kama tukurudishie 500.
Kwa sababu wewe mna access ya kukopa milioni 500.
Unaona? Yule mbunge bwana, kama nimempa wazo tu bwana, nilipomuelezea kile kiwanda sio hivi na hivi hivi na hivi na hivi, akala kona.
Akafanya yeye. Roho mbaya.
Roho mbaya, hata simu yenyewe kupokea ikawa ni shida.
Roho mbaya bosi.
Sasa kuna kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba kipaumbele cha elimu, hata nchi yote ikawa na nini? Ikawa na elimu. Sio sababu ya kusema kwamba tutengeneze tu fika ya kwamba vijana waajiriwe, watambulike kwenye ajira.
Ndio.
Unaona? Vijana wamesoma chuo, wana mamikopo, wamekopa serikali, bora si wakalipa tu ile mitaji.
Ndio.
Unakopa milioni 20 kumaliza, alafu unakaa mtaani unasikilizia.
Kukaa mtaani.
Na unakuja kuajiriwa una miaka 40.
40.
Maana upate ajira lazima uwe na experience ya miaka 5.
Ukiajiriwa miaka 40 unaanza kukatwa tena kale ka hela tena kale.
Maana huwezi kuajiriwa mpaka uwe na experience ya miaka 5.
Sasa unakuja kustaafu ulishachoka. Ile elimu haijachoka, lakini kwa sababu niwaambia kabisa elimu hailitai.
Sasa.
Ile unachoka wewe tu kuweza kuishi yale, yani ile namna ya kuweza muonekano wa
Kabisa.
Okay.
nguvu ndio inakuwa ni shida.
Sawa.
Sasa kama tunavyosema swala la roho mbaya, ungejaribu kuangalia roho mbaya ipo kweli, sio kwamba ni nani, roho mbaya ipo na ipo
Roho ipo.
Mimi nilikuwa nataka tu mje mniunge mimi mkono.
kweli.
Tatizo ni roho mbaya ya mtu mmoja mmoja. Achana na sekta yoyote, iwe serikali, iwe taasisi, iwe itakavyokuwa, ni mtu mmoja mmoja.
Moja.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.